Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Ulumbi ni uhodari wa kutumia lugha mbele ya hadhira, yaani ni ule uwezo wa kutumia lugha hivi kwamba unavutia au tuseme unanasa hadhira kwa jinsi unavyozungumza. Uwezo huu wa kutumia lugha huonyeshwa hadharani, hivi wanajamii walumbi hujulikana. Kama unatumia lugha kwa ufasaha huu unaitwa mlumbi. Katika baadhi ya jamii za leo au tuseme nchi za leo, walumbi wanatumika kuzungumza kwa niaba ya viongozi, hasa katika mikataba ya amani. Sifa za ulumbi, yaani mlumbi huwa na sifa gani? Kwanza, kutumia lugha kwa namna inayovutia na kushawishi hadhira yake. Ana uwezo wa kushawishi watu kuhusu ujumbe unaopitishwa hivi kwamba watu watachukua hatua. Pili, huwa mkwasi wa lugha, yaani anaifahamu vizuri lugha yake ili kuwasilisha mawazo kwa njia mwafaka na inayovutia. Tatu, huwa mkakamavu wa kuzungumza hadharani. Nasema hapa ni jasiri, hana haya, ili aweze kuzungumzia mambo ya aibu inapobidi. Nne, kutumia vipengele vya lugha kama methali au maswali ya balagha kuipamba lugha yake na kuifanya ivutie. Tano, ni mchangamfu na mcheshi ili kunasa makini ya hadhira. Sita, mlumbi huwa na kumbukumbu nzuri ili uzungumzi wake utiririke vizuri, ajumuishe kila kitu katika maudhui husika. Pia mlumbi ana uwezo wa kushirikisha hadhira kwa kutumia maswali ya balagha na nyimbo ili kuondoa uchovu wa kusikiliza. Vilevile huwa na ufahamu mpana wa utamaduni wa hadhira ili asije akatumia maneno au ishara zinazoweza kuwaudhi na kwenda kinyume na imani za hadhira. Tisa, mlumbi ana uwezo wa kutumia viziada lugha vifaavyo kuonyesha picha ya anayozungumzia. Kwa mfano, anatumia ishara za uso, mwili na miondoko, yaani kwenda na ule uzungumzi wake ili kutoa ile taswira. 10, huweza kubadilisha toni na kiimbo ipasavyo ili hadhira isikinai. Yaani hapo tuna maana ili wasikilizaji wasishiwe na ile hamu ya kusikiliza. 11, mlumbi hutumia mtuo wa kidrama ili kuongeza taharuki na kusisitiza ujumbe ili kuteka makini ya hadhira. Na mwisho, mlumbi ana uwezo wa kuingiliana vizuri na hadhira yake, hasa anapowasilisha mawazo yake ili kuimarisha mawasiliano. Basi tuangalie umuhimu wa ulumbi. Kwanza, kuza uwezo wa kujieleza hadharani, kwani jinsi mtu anavyozungumza mbele ya watu ndivyo anavyoimarisha uwezo wake wa ulumbi. Pili, kukuza viongozi, kwani viongozi wote hutarajiwa kuwa walumbi, yaani wana uwezo wa kuwasilisha hotuba kwa njia ya kuvutia na kuishawishi hadhira katika mikutano. Pia ulumbi huzindua jamii, kwani hufumbua jamii macho ya yale yanayoendelea, yawe ni yale maovu au ni mema. Kwa hivyo inawagutusha. Nne, kudumisha umoja na ushirikiano wa jamii, hasa watu wanapokusanyika pamoja kusikiliza ulumbi. Kuendeleza uzalendo miongoni mwa wanajamii. Kwa hivyo hadhira inaposikiliza mlumbi huvutiwa na jinsi lugha yao ilivyotumiwa. Hivyo inawafanya kuweza kuipenda na kujitambulisha nayo. Kwa hivyo hapo ndio uzalendo wenyewe unaonekana. Sita, chemichemi ya burudani, kwa sababu mlumbi huwa na ule uwezo wa kuwachangamsha na kuwafurahisha wanaosikiliza. Saba, ni chombo cha kuelimisha wanajamii kwa njia isiyochosha. Hii ni kwa sababu mlumbi anaweza kuwapa wanajamii ujasiri na mafunzo kuhusu namna Ya kukabiliana na hali mbalimbali za maisha. Na mwisho, kuhifadhi historia na utamaduni wa jamii husika. Hapa ni wakati mlumbi anaelezea matukio muhimu katika historia ya jamii, tukio vile kama vita. Shukran sana kwa kusubscribe, kwa kunisikiliza.